يقول رحمه الله: باب صلاة الكسوفين. Huu ni mlango wa swala ya kupatwa jua na mwezi. Alkusufaini almuradu bihima الشمس والقمر. Ikisemwa alkusuf inakusanya kusufu shamsi walqamar, na ikisemwa alkhusuf mara nyingi inakusudiwa alqamar. Wa haqiqatuhu dhahabu dhawihi, na hakika yake ni kule kuondoka ule mwangaza wake. Bihailulati al-ardi baina ash-shamsi wa baina, kwa kuingia kati ardhi baina yake na baina ya jua, kwa sababu kama inavyoelezwa kuwa al-qamar yastamiddu dhawahu min ash-shams, mwezi huwa unaakisi mwanga wake kutoka kwenye jua. Ya al-ardhi itakapokuwa imeingia katikati, unakuwa mwangaza wa jua haufiki katika mwezi, kwa hiyo mwezi hauwezi kuakisi tena mwangaza, inapatikana al-khusuf. Na hiyo ni maudhui khatir jiddan, ndio maana watu watakiwa wakimbilie na wafanya fazaa kwa Allah jalla wa ala, kutokana na mvutano unaopatikana ardhi inaweza ikachomwa ikaungua kutoka kwenye shams. Nasallallahu alafia wassalam. Si masala sahli, ni aya min ayati Allah. Fiqhi ya khusufu alqamar au kusufu shamsi walqamar ni fiqhi ambayo imekuwa ni maadum kwa watu wengi, wa ila al-amru mufzi'un jiddan. Kama lao watu wanajua hakika ya jambo, basi ni jambo la si jambo la kufurahia, kwa sababu wakati wote wanaweza kuangamizwa watu na moto wa Allah jalla wa ala ulio katika jua. Na vyote hivi ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun. Kwa hiyo masala ya kusufu au alkusufain yamekuja katika mafunzo ya Uislamu kwamba ni kitu gani cha kufanya inapotokea jambo hili.